Shika wakamfungia kwa rumu wakamuua, wamemdungadunga. Yule kadama mwenye akalala na mtoto wa miaka 12.
Aki guys, saa zingine tunaangalia zile vitu tuna post for the sake of the family kindly. Hii yote ni uongo, like this is a total, yani ni uongo kabisa. Hata wewe ukiangalia ni uongo. Imagine wanadanganyishia Sheila surely, na ni timu Kadama mwenzake anamdanganyishia na ako Saudi na hata yeye ajui yake ya kesho itakuwaje. Let this soul rest in peace please, for the sake of the family please. Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, unaona huyu dem mwenye ako hapa ni anaitwa Sheila Nduku. Sheila Nduku amekufia Saudi Arabia. Na amekufia Saudi Arabia, alipatikana kwa choo kama amekufa. Na guys, hii ni passport yangu. This is my passport. Na sisi tunatoka pali pamoja na Sheila Nduku, na ni mimi nimekuwa nikimtafuta. Ni mimi nimekuwa nikitafuta Sheila Nduku from the word go. Okay? So, nimeona watu mnakuja mnaanza kusema oh, Sheila Nduku alipeana kariba between kwa mtoto wa 12 years, mtoto wa Mwarabu, sijui nini. Guys, nataka kuambia ni uongo. Hizo story zote ni za uongo. Ati mara alifungiwa kwa room sijui akafanywa fanywa hivyo. Sitaki kutaja na nini due to YouTube policy guidelines. Wengi wanasema ati alipeana kariba between kwa mtoto wa 12 years wa Waiguru. Hiyo nayo ni uongo. Haya, kuna wale wanasema alifungiwa kwa room. Mnajua tu vile nasema, sitaki kusema hapa kwa YouTube. Alafu guys, Wakenya mnakuanga wabaya sana. Sheila alipatikana kwa choo na Mwarabu kama amekufa. Na vile alipatikana kwa choo kama amekufa, ndio sasa Mwarabu hakujua kwa nini amekufa. In fact, yeye alishtuka akaanza kujiuliza sasa ataambia ofisi nini, ataambia next of kin nini. Ndio sasa tukashinda tukimtafuta tukimtafuta, amekaa offline for so long. So tukamtafuta tukamtafuta, kumbe alikuwa nini? Alikuwa ameshakufa but alianguka. Sasa Mwarabu anasema ajui alianguka kwa choo ama ilikuwa aje, but alipatikana kwa choo kama amekufa. Alafu alikuwa na shida ya kifafa. Alikuwa na shida ya kifafa. So maybe ni kama ndio imemuua. Maybe alishikwa na hiyo kifafa akaanguka, na maybe hakukuwa na mtu wa kumsaidia. But my question is, how did she manage to travel with that kind of sickness, with that kind of situation? Like sisi wa Kenya, it's like we don't love ourselves. Na mimi sitaki kuongea sana juu she's my neighbor. Sitaki kuongea sana. She's from Kibwezi County. Na sitaki kuongea sana, but guys, tujipende. Mimi hata naonanga watu wengine wanaendanga kunini, mnaendanga mnafanyishwa ile inaitangwa aje, mtu ako ameenda amefanyiwa medical, amepatikana na ball, ati unasikia akisikizana na Mwarabu na agent wake ati atoe mimba. Like seriously? Na huyo mtu anatoa mimba na inakuwa successful, imagine. Na wanatoa na mtoto wa watu ana travel. Eh? Hata hawa maagent unaonanga saa zingine ndio hao wameenda wamefake nini medical. Una travel, unataka yellow fever, agent anaenda anakufekia kila kitu. Huyo agent ajui kama uko na HIV, ajui kama uko na tuberculosis, ajui kama uko na mimba, ajui kama uko na asthma, ajui kama yani agent, you don't even care about someone life. You guys, you are just after money. Siku moja ile agent atashikwa. Ndio mtajua mjui. Juu mnaenda mna fake kila kitu. Mnafekia mtu ni mzuri lakini sio mzuri. Huyo mtu anaenda ile side ingine. Huyo mtu ajui mahali atanunua madawa, ajui. Aish, you guys, you have to be serious. Wakati ambao mtu ako na TB, Unamfekia medical. Wewe uko after zile pesa zenye utapewa na Mwarabu. Unafikiria huyo mtu ataenda kutoa madawa wapi? And again guys, kuna watu wengine ukifika ile side ingine unapelekwa medical tena. Ukienda upatikane na nini na TB, si utarudishwa tu Kenya. Is that not a wastage of time and wastage of resources like money? Aki maagent mnakosea sana. Kwanza nyinyi ladies, agent asiwajaribu ati awaambie mtoe mimba. Maybe hata huyo mtoto ndio angekusaidia kwa watoto wako wote, huyo mtoto ndio angekusaidia. Alafu agent akudanganye utoe mimba. Ama maybe ndio mtoto wa kwanza, uende utoe huyo mtoto, ukue tasa, ukue unasema oh ulirogwa sijui ni nani, wewe umejiroga. Agent yako after money, in fact hata yeye hana makosa juu ni wewe umeitikia kutoa mimba. Hata saa zingine mtu anaweza kufa hata akitoa hiyo mimba. Are you not afraid of yourself? Like you don't even love your life. So manze, wacheni kudanganyishia Sheila eti alilala na kijana sijui nini. Guys, tunajua sheria. Hata ukiona watu wametoka kule ushago ndani, hakuna kadama anaweza itikia kupeana kariva between kake kwa kijana wa 12 years tena. Imagine wanamdanganyishia ni kijana wa 12 years. Na sijawahi jua kwa nini Team Strong mnakuanga hivyo, mnadanganyishianga tu mtu. Ati sasa Mkenya yoyote akikufia tu Saudi Arabia ni Mwarabu amemuua. Mkenya wote akikufia Saudi ni Mwarabu amemuua. Who said that? Nani alisema hivyo? So guys, vitu zingine nimeona TikTok hiyo story ya ati alipea kariva between kijana wa Waiguru mwenye alikuwa na 12 years imeshaenda viral. Nimeiona TikTok and I was totally afraid. In fact, nilikuwa nasikia kama ni mimi, nikauliza we, sasa hizi zimetoka wapi surely? Why does fake rumors spread so fast? Hata ukiangalia huyu ndio Sheila, ukimwangalia anakaa tu hivyo. Aki wacheni kudanganyishia Sheila. Sheila alikuwa na shida ya kifafa. Sasa ile sijui ilimshika akiwa huko ama alizaliwangwa nayo. But I'll give you more update on this. Naendelea na kunini na familia. So guys, aki during this time tujaribu to limit vitu zenye tunaweka kwa mitandao. Juu hata she was married. Imagine bwanake akiona hiyo kitu yenye mnasema ati alipeana kariva between, na ni uongo kabisa completely. It is a naked, that is a false allegation. Wakenya, badala tuombeane wenye tumebaki huko tufike Kenya tukiwa wazima. We are very busy spreading fake rumors. Na she was one of us. Like tunatoa hiyo nguvu wapi? Hiyo nguvu tunaitoa wapi? Aki wa Kenya, mimi nasikianga mkinifika mwisho. Nasikianga mkinifika mwisho. Anyway, my sincere condolences to the family of Sheila Nduku. I said we are from the same county, that is Kibwezi County, but I'm praying for her. Mungu atuonekanie. Mungu awaonekanie nyinyi wenye mko huko. Na guys, ukiona mahali wanasema ati alipeana kariva between kwa kijana wa Waiguru, hiyo ni uongo. Mkiona mahali ati wanasema alifungiwa kwa room, sijui wakamdunga dunga, hiyo ni uongo. So guys, bye bye for now. Me, I'll keep updating you.